Naam, kwingineko ni kwamba raundi ya 11 ya dimba la wawakilisha mtaa wako iliandaliwa katika nyuga mbalimbali hapa jijini Nairobi. Katika baadhi tu ya matokeo ni kwamba Victor Pompey Walera alifunga mabao matatu na kusaidia Jericho All Stars kulaza Kiambu Youth mabao 4-2 katika uwanja wa Camp Toyoyo. Katika matokeo mengine, Tuk ililaza Shauri Moyo Blue Stars mabao 2-0 huku Deguna FC ikishinda nguvu Shamako Babes mabao 2-0. Kwingineko, Kawangware ilitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Masa huku Ajax ikilaza Kabete United bao 1-0. Naam, studioni basi naye mwanahabari mwenza Steven Mkangai. Karibu sana Steven Mkangai.
Nashukuru sana.
Pengine hisia zako haswa baada ya Harambee Starlets kufuzu kwa dimba hili la AFCON. Kwanza ulitarajia?
Nilitarajia kwa sababu mechi ya mkondo wa kwanza ilionyesha kwamba na nafasi kubwa baada ya kutoka sare ya magoli 2-2 dhidi ya Algeria kule Algiers, inaonyesha kwamba ilikuwa ni timu ambayo imejipanga vizuri, na hata ukiangalia Algeria walifunga Kenya dakika za mwisho, dakika 90. Kwa hivyo kulikuwa na nafasi kubwa sana Kenya kupiga hatua, ingawa nilikuwa na kibaridi dakika kama za karibia 60 bado walikuwa wanaongoza.
Naam.
So nilikuwa na kibaridi, lakini bado walipofunga goli nikajua kwamba tunaweza kuongeza jingine ama hata sare ilikuwa inatosha.
Harambee Starlets ni kana kwamba haijapigiwa debe sana hapa nchini. Wengi wanajua tu Harambee Stars kusuasua, oh, Harambee Stars. Je, janga hili la kutotilia maanani pengine timu za kinadada si Kenya pekee eh?
Si Kenya pekee. Lakini nitasema kwamba si Kenya pekee, nitasema kwamba kanda Afrika Mashariki kwa ujumla soka kina dada ipo chini.
Naam.
Mataifa kama Afrika Kusini wana timu nzuri za taifa za kike, taifa kama Ivory Coast, taifa kama Ghana utakuta wana timu nzuri kama utapata Nigeria. Ni Kenya pekee kuna matatizo, na kila ambacho tumejifunza kutoka na timu ya kina dada ni kwamba hatuna ligi ya kina dada. Na hili limemlazimu kocha Ouma kuzunguka kote nchini kutafuta wachezaji katika shule za upili. Mwangalie mwanafunzi kutoka shule ya Kaloleni kule Kilifi, ametafutwa ndani hajulikani.
Naam.
Tungekuwa na ligi ungetafuta watu ambao wanajulikana ile majina na wangeharibu, lakini sasa wamezunguka kote kutafuta wachezaji ambao wamekaa pamoja kwa siku chache na wafanya kazi kubwa. Imeonyesha kwamba hata Harambee Stars ni lazima tuende kule mashinani kutafuta wale wachezaji tuwape nafasi. Kwa hivyo la kwanza, la pili ulivyosema ni changamoto kwetu. Je, baada ya hizi fainali mwaka huu zitaandaliwa mwezi Septemba kule Cameroon. Baada ya hizi fainali timu ya taifa itavunjiliwa mbali ama itaendelea? Na je, wale wachezaji watapatikana kutoka kwa akademia ama kutakuwa na ligi ya Kenya? Kwa hivyo lazima kuwe na sera, tuwe na zile strategy, tuwe na ligi ya Kenya, ligi ya kina dada kuanzia umri wa miaka 17, 21 kuendelea, ndio tukuwe na wachezaji ambao hawa wakiondoka kutakuwa na nafasi kubwa ya kujenga timu.
Naam, na kufuzu huku kwa timu ya kinadada hii ya Harambee Starlets. Kuna sheria nini kwamba kuna sheria kwamba Kenya kuna talanta, ni pengine usimamizi ndio kidogo umedorora?
Vipaji vipo na nitasema kwamba nitampongeza Nick Mwendwa. Kuingia ofisini kwake amefanya kazi kubwa. Yeye alijigawa akasema kwamba yeye Mwendwa atasimamia timu ya wanaume Harambee Stars, kisha mwanadada Petra Doris abaki na timu ya Harambee Starlets, na tumeona limezaa matunda.
Naam.
La pili, uliangalia Kenya tukicheza hata na Ethiopia wakati wa shirikisho lililopita, wakati wa Uncle Sam, kusafiri kwenda hata Sudan ilikuwa ni shida, usafiri ulikuwa na tatizo, lakini unakuta kwamba hawa walisafiri kwenda Algeria kwa katufao.
Ilikuwa naam.
Kurudi wamekuwa kambini kwa siku 3. Ni kwamba pesa zipo, wanalipa kwa wakati ufao na kila kitu wanachohitaji wanapewa, usalama upo na kila kitu. Kwa hivyo inaonyesha kwamba iwapo tutaegeza vizuri katika mpira wa kandanda, hata kina dada tutumie pesa vizuri kuwalipa wachezaji, kumlipa kocha, nafasi ipo kubwa sana. Ile imetufunza kwamba ndio vipaji vipo, lakini pia usimamizi. Wamejaribu kuonyesha kwamba waliwapa nafasi ya kwenda, wangechelewa kusafiri labda wangepigwa, lakini walifika mapema. Vipaji vipo na pia mikakati na maandalizi, na pia nafuu kwa shirikisho jipya baada ya Harambee Stars kusuasua na kuvurunda, angalau wana nafasi ya kutabasamu kwa sababu ni mara ya kwanza katika historia Kenya kufuzu kwenye michuano hii. Ni mara ya kwanza katika historia. Aha.
Mwelekezi wangu Nico Tieno, sijui kama tumempata Lin Wachira pengine. Nico Tieno sijui kama bado, tajaribu angalau tumpate, angalau tupate taswira, maana ni vizuri kujua.
Aha. Aha.
Kwa sababu pia kitu kingine labda kabla tuseme na Wachira ni kwamba hii mechi shirikisho limewapa Wakenya nafasi ya kusafiri kwenda uwanjani bila bilashi. Mnasafiri kwenda kuangalia mechi bila
Na kulikuwa na idadi, mashabiki walijitokeza, si wengi sana, pengine wamezoea sana mechi.
mashabiki walisafiri kwa sababu wajua Kasarani ni nje ya Nairobi, unakuta labda kutoka town ya Nairobi
Wasemaje kwamba ile ni kaunti tofauti hawa?
ni tofauti ni kama unakwenda Thika. Lakini ni tuseme kwamba Mkenya mpenda mpira anasafiri hata kutoka kule mashinani, kutoka Kilifi, kutoka Mombasa, kutoka Meru kuja kushabikia Harambee Stars ama Starlets. Kwa hivyo kule kuwapa nafasi kuingia uwanjani bila malipo pia kunaonyesha kwamba wanataka mashabiki washabikie timu na kuwapa motisha wa Kenya kujua kwamba iwapo wameingia uwanjani, wamejitolea, wamejinyima, ni siku ya kazi, wamefika uwanjani, basi ni lazima turudishe mkono na kurudisha mkono pekee, njia pekee kurudisha mkono ni kuweza kushinda. Aha.
Wanasema ukiwa na mawili moja ukuponyoka. Kocha Ouma kwanza, wewe mchukuliaje? Kocha wa Harambee Starlets.
Ouma hapo ni kocha wa Sofapaka na ni kocha wa Harambee Starlets. Mshika mbili
Maana ni kana kwamba kidogo ameshika mawili, moja ni kana kwamba linamponyoka.
litaponyoka na Kenya vile imefuzu, ni lazima ufanye mazoezi. Ni lazima safiri na timu kwenda kutafuta mechi za kirafiki nje na ndani. Kwa hiyo inamaanisha kwamba lazima akubali kwamba ataendelea na Sofapaka ama Harambee Starlets. Lakini hali ilivyo mpaka sasa, Sofapaka inasemekana rais mwenyewe amezuiliwa kurudi Kenya. Aliko hajulikani, nini Mboni Kalekwa ni rafiki yangu karibu sana, sijui kama unajua aliko, lakini wachezaji hawajalipwa, coach hajalipwa. Kwa hivyo Harambee Stars kama wanamlipa, na imani kwamba ataweza kuzingatia kuiongoza Harambee Stars, Starlets.
Maestro at Alois Chief anasema nawatakia ushindi, najua wanaweza. Wakienda Cameroon, je, kikosi hiki wahisi kwamba pengine kimekolea kiasi cha kwamba pengine kitafanya vyema katika michuano? Maanake ni michuano yao ya kwanza kufuzu katika dimba ile la AFCON. Ama tutakuwa tunaenda kupokea kichapo tu?
Tutapokea kichapo, tutasema hivyo, lakini ni kwamba tushafuzu. Unajua ni timu nane. Kwa hivyo kila makundi mawili, kila kundi timu nne nne. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hizi timu nane kama tunacheza vizuri, tumaliza hata nafasi pili katika kundi, tutakuwa tunapiga hatua ya robo finali. Lakini tuangalie Kenya tulifuzu vipi katika michuano hii. Wajua kwamba katika mechi ambayo ilifaa tucheze na Kongo, Kongo walijiondoa. Kwa hivyo hatukucheza na Kongo kwa sababu hawakuwa na fedha, pesa. Kule kujiondoa kwao kukatupa nafasi ya kucheza na Algeria. Kwenda kwao tukatoka sare magoli 2-2.
Wasemaje kwamba Algeria si timu nzuri?
Ni timu nzuri, Mwarabu kucheza naye si kazi rahisi. Lakini kwao hapa tena walikuwa wametangulia kufunga, kwanza kumfunga inamaanisha kwamba Kenya ni timu nzuri.
Kutoka mawili mawili kwake nyumbani si rahisi.
Kikosi ni kizuri, lakini tuseme kwamba mechi mbili pekee hazitoshi kusema kwamba ni wazuri. Lazima wangecheza mechi nyingi zaidi, na hizo watacheza wakati wa mechi za kirafiki. Tumeona katika mechi ya kirafiki wakiweza kuwatandika shule nini chuo kikuu cha Masinde Muliro magoli 6-0 katika uwanja wa Kasarani, mechi ya kirafiki. Ni mechi ambayo imewasaidia sana, lakini lazima wafanye maandalizi zaidi, wacheze na timu kama Afrika Kusini, timu kama ya Algeria, waite tena kwenye mechi za kirafiki, wamechezana wanawajua, waweze kuwashauri. Wakutane vile timu kama kutoka kule hata Uganda. Washiriki mechi nyingi za kirafiki, mazoezi kwa wengi, watoke nje ya taifa na warudi pia mandhari na kuweza kupata exposure, kukutana mbele ya mashabiki wengi.
Namwomba mwelekezi wangu Nick, kwa sababu tunazungumza kuhusu timu ya kina dada, pengine atuwekee michuano ile ya kufuzu kwa dimba la Euro kwa kina dada.
Aha. Kina dada
Maanake tumeona timu ya England ile ikijifua. Kuna michuano leo, michuano ya kufuzu ambayo itaandaliwa mwaka 2017.
kijifua ipo, ni mechi za mingi sana
Tuangalie, tubashiri, tuangalie kwa kina michuano hii ya kina dada ya dimba ile la Euro, au sio?
17. Aha. Bila shaka
Itaandaliwa Uholanzi mwaka 2017. Unipatie ubashiri wako, na je, ni yapi ambayo pengine tunafaa kufanya kama Kenya angalau kuiga timu ambazo zimestawi, au sio?
17. Aha. Kuiga. Aha. Mataifa ambayo yamestawi kama Uingereza ulivyosema, na ukipata pia Waholanzi, wajua wao ndio waandalizi. Waholanzi ni wazuri sana katika michuano ya hasa timu za kike. Wana akademia kuanzia umri wa miaka 11, 15, 7 na 21. Kwa hivyo ukipata taifa kama la Uholanzi, ndio soka ya wanaume imekuwa kwa muda mrefu, lakini kina dada pia inafanya vizuri.
Sijui, naona bado sijaekewa. Namna tuangalie pengine michuano hii.
Aha.
Dimba ni la Euro mwaka 2017 ambayo itaandaliwa Uholanzi.
Aha.
Tuomba siku moja angalau Kenya pia ikuwe mwenyeji wa michuano ya Afrika angalau, au sio?
Bila shaka kuwa mwenyeji na ama kushiriki itakuwa vizuri zaidi. Aha.
Naam, Montenegro na Ufini, timu hizi zimekuwa zikicheza sana, zimekuwa zikishiriki katika michuano mbalimbali, michuano ya kufuzu, michuano ya kujifua, kupimana nguvu. Dimba hili wazungumziaje?
Ni mechi nzuri, lakini utakuta kwamba Montenegro wamekuwa katika siku nyingi katika ulingo wa mchezo wa soka ya wanaume. Kina dada ndio maana wanainukia. Ufini ni miongoni mwa timu ambazo utasema kama hapa Afrika, Madagascar, timu kama Eritrea, kama Djibouti ziko pale kuheshimu kalenda tu ya kuweza kushiriki na kufuzu. Lakini Montenegro tunakuta mara nyingi wanashirikiana na wanajumuika na Serbia. Wakiwa pamoja na Serbia wanatoa na timu nzuri zaidi. Kwa hivyo hapa kama watakuwa peke yao, angalau kutakuwa na unyonge unyonge. Najua kwamba hawatakuwa na ule udhabiti kama mataifa mawili.
Belarus na Iceland.
Iceland iko na timu nzuri zaidi. Aha.
Slovakia na Poland.
Poland, tuseme timu ya kinadada pia ni sawa na Ujerumani. Ukiangalia Poland, mechi za kufuzu katika kombe la dunia ambalo lilikuwa Canada, walikuwa na timu nzuri zaidi ambayo niliona mchezo wao wakiwahangaisha Marekani. Ni timu ambayo inafaa iangaliwe zaidi.
Mkangai, njoo, manake naona macho kidogo yanakusumbua sumbua, naona timu gani Urusi? Ni Urusi na wasemaje kwamba hii Urusi
Urusi na Hungary, hawa vifaa vya simu kutengeneza wako sawa na saa, lakini mambo ya mchezo Urusi kwa sawa inaweza kuhangaisha, lakini tegemea pia na maandalizi.
na Hungary.
Angalau mlianzaje na timu ile selection, kama kwa na kambini kwa muda mrefu, ni mechi ambazo zinaweza kutoa taswira ya mechi. Lakini Urusi kwa michezo, timu ya wanaume wanafanya vizuri, tumeona wakina Shevchenko, tumeona kina Arshavin, lakini Hungary ni vifaa tu vya simu.
Ilikuwa lazima umtaje Arshavin manake alicheza timu gani?
Arshavin ni alikuwa Arsenal, akaenda kuna timu inaitwa Anzhi Makhachkala.
Hanze Makhachkala. Natumai pengine hatatumia dawa manake Urusi kidogo wanaangaziwa sana, pigwa darubini, ni kama Kenya, Uhabeshi pia.
Wanaangaziwa, lakini na pia ukienda Urusi pia unasema Kenya pia inaangaziwa. Kwa hivyo ukienda Urusi utaje Mkenya, wanasema kwamba tunatumai hatakuwa kama Mkenya fulani.
Aha.
Kwa hivyo
Naam, Jamhuri ya Czech na Georgia.
Cheki wako sawa. Angalia hata timu yao ya wanaume. Unajua ukiona timu kama inafanya vizuri katika michuano hii tofauti na Kenya, ukipata kama kuna shirikisho nzuri katika mchezo wa wanaume, pia timu ya kike inakuwa, ya wanawake inakuwa na nafasi nzuri. Kwa hivyo ukiangalia timu kama Georgia kidogo masuala ya michezo hapatikani zaidi.
Ungependa pengine timu ya taifa Harambee Starlets kucheza na baadhi pengine ya timu hizi kabla ya kushiriki katika dimba la AFCON pengine?
Ningetamani sana tuanze na Afrika, tucheze na Afrika Kusini, tucheze na Nigeria, tucheze na timu kama ya kutoka, tucheze na Algeria, hiyo imekuwa hapa timu nzuri, na pia Morocco. Lakini kama za ugaibuni, Ujerumani, Uhispania na Italia, hata Belgiji watatupa mazoezi yanayofaa.
Kabla tuangalie ubashiri wako hapa, niliuliza katika mitandao ya kijamii hisia wa jamaa, tupatie hisia na ubashiri wao na wasia kwa Harambee Starlets ambao walikuwa wanachuana wakati huo tulipokuwa tunapeperusha habari hizi na Algeria katika uga wa Kasarani.
Aha. Aha.
Nikana kwamba wengi, mashabiki wengi hawajawapa matumaini timu hii ya Harambee Starlets, maanake anasema anasema Ken Leshan Sankala anasema bila shaka watatoa mbili ndani. Inaashiria nini kwamba Wakenya tayari yani hawana imani na Harambee Stars, Harambee Starlets, ama ni kwa sababu ya matokeo duni ya Harambee Stars pengine?
Nilivyokuambia, ukiangalia taifa nzuri kama kwa mfano Ujerumani, unapata Ujerumani wana timu nzuri ya wanaume. Kwa hivyo timu ya kina dada inafanya vizuri zaidi, hata kama ni Croatia. Unapata kama timu ya wanaume iko sawa, ya wanawake iko sawa. Sawa na Kenya, utakuta wanasema kwamba kama Harambee Stars inasuasua na kuvurunda, basi inamaanisha kwamba pia kina dada watafanya hivyo.
Ujerumani na Croatia.
Ujerumani, ukiangalia kikosi chao nimekiona katika michuano ya kombe la dunia na hata michuano ya kufuzu. Ukipata wanavyocheza mpira unadhani kwamba ni wanaume. Kiungo cha kati, safu ya ulinzi na hata ushambulizi ni watu ambao wanajua kile wanachokifanya. Ingawa pia Croatia, mchezo wa soka timu ya wanaume iko sawa ikilinganisha na wanawake. Kwa hapa Ujerumani nafasi kubwa sana ya kucheza.
Cheza kwao hutuzwa na hutunzwa.
Na utunzwa. Aha.
Italia na Northern Ireland. Ireland hii.
Pia timu za nyumbani, Italia timu nzuri. Ireland timu nzuri, ukiangalia wanavyocheza wana kasi zaidi ikilinganisha na Italia ambao mchezo ni kujiami kule ku defend. Kwa hiyo inategemea na maarifa, lakini nitasema kwamba Muitaliano ana nafasi kubwa sana kuweza kupiga hatua.
Tikitaka za Hispania
Zimeisha na wakati, lakini ni kwa sababu nacheza na Jamhuri ya Ireland ambayo kwa kweli mambo ya mchezo wa soka hawako sana, wana nafasi kubwa ya kufuzu. Lakini zile tikitaka nyingi zimegeuka na kuwa takataka. Hazina nafasi tena katika takataka.
kutoka tikitaka hadi takataka. Kazakhstan Na Wales.
Wales, angalia kidogo pia, lakini Wales angalia akina Ramsey, angalia akina Gareth Bale, wanawapa nguvu sana timu ya kina dada.
Wales, maanake Kazakhstan.
Unajua mnakuwa kwamba mkicheza mnafahamu kama timu ya wanaume. Kwa hivyo Wales ina nafasi kubwa sana kupiga hatua.
Ogega Douglas Mesa anasema watang'ang'ana tu.
Nani? Harambee Starlets watang'ang'ana tu.
Harambee Starlets wajua watang'ang'ana tu. Chemais Korir Edwin anasema hongera kina dada zetu, sasa watafutiwe sponsors alafu anasema watafutiwe sponsors alafu mambo yatakuwa shwari kabisa. Naam, ni wasia wa baadhi tu ya washikadau baada kueleza kwamba Harambee Starlets imefuzu katika dimba lile la AFCON. Adura Van Sam anasema hii Starlets ingepewa Guinea Bissau. Kwa nini? Mbona kwani Algeria pia ilikuwa timu nzuri?
Guinea Bissau ndani ya miaka 3 imeshinda mechi mbili pekee, lakini ndani ya wiki moja inapiga Kenya nyumbani na ugenini. Inamaanisha kwamba ni timu ambayo ingepigwa na Harambee Starlets. Kwa hivyo hii ni timu ambayo tungepa Bandari ama Harambee Starlets wangepigwa.
Slovenia na Macedonia.
Slovenia na Macedonia ni mechi ambayo inakutanisha mataifa ambayo yana uwezo sana katika mambo ya michezo. Na nitasema kwamba Slovenia labda watatumia nafasi ya nyumbani kuweza kung'ara, lakini Macedonia tumeona nilioangalia katika michuano hii ya kufuzu wakicheza dhidi ya timu ya Ireland wakati fulani, ingawa niliona mechi kama dakika 10 za mwisho. Ni timu ambayo nitasema kwamba nafasi kubwa sana wanaocheza mchezo wao, wakipata kama watachechemea ama kuwa wanyonge watapigwa.
Ubelgiji na Estonia. Pengine kabla nipatie hisia zako, wasia huu wa Adura Van Sam anasema changamoto kwa shirikisho ni Adura Van Sami anasema sasa ni changamoto kwa shirikisho, wasichana wetu wacheze mechi za kirafiki nje ya nchi, we need to invest in them.
Ya, nitasema kwamba lazima tuwekeze la kwanza, lakini hata kama hawatafika mbali tumepiga hatua ya kwanza.
Naam.
Utakuta timu kama tunaenda kucheza timu kama ya Cameroon wenyeji. Cameroon wajua kwamba watacheza michuano kama miaka miwili iliyopita. Wamekuwa pamoja kwa siku nyingi. Kenya tumeweka kikosi kwa siku chache pamoja. Kwa hivyo hawatacheza kama Cameroon ama Nigeria ama tuseme kama Afrika Kusini. Kwa hivyo tutafanya mazoezi mengi kwenda nje, lakini si suluhu. Suluhu lazima tuwe na akademia. Hata kina dada tuanze na shule za upili. Kuna shule zinacheza vizuri sana katika mambo ya mchezo wa soka. Vijana kama wakina ndivyokuambia, kama ukienda kama shule kama ya Kaloleni ile St John's, kina dada wanacheza mchezo mzuri sana. Kwa hivyo lazima wapewe nafasi ya kufanya vitu vyao. Kwa hivyo lazima tuanze na akademia wakiwa pamoja kwa siku nyingi, hata kutoka shule ya upili ndio waanze kutoka nje kwa mechi za kirafiki.
Kauli nzuri, maanake wajua wanasema Waswahili, kipanda pantosha tavuna pankwisha bwana.
Basi tutavuna pankwisha. Na hapo ndio Kenya tunaanza kuvuna sasa.
Ubelgiji na Estonia.
Ubelgiji kikosi chake kiko sawa. Ingawa ukilinganisha timu ya wanaume ina nafasi kubwa ikilinganisha na kina dada, kwa sababu wanaume mara nyingi wengi wanacheza soka ya kulipwa nje tofauti na kina dada. Ingawa kwa sababu ya mchezo kwao utuzwa na utunzwa, naona kwamba Ubelgiji ina nafasi kubwa ya kupiga hatua. Aha.
Nchi zilizostawi hizi, nchi ambazo bila shaka zimeshamiri sana katika dimba la Euro, michuano hii ya kitaifa, kimataifa ya Euro. Dimba hili litaandaliwa mwaka 2017 nchini ni wapi huko Mkanga? Uholanzi.
Kule Hague.
Na tuangalie Nico Tieno, pengine tuangalie ukurasa ule wa michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, tuangalie Barcelona, tuangalie michuano ya kina Bayern Munich, tuangalie kina Real Madrid, Manchester City,
United.
United gani?
Wao ni kesho ndio fair.
Chelsea. Naam, Benfica na Bayern Munich. Benfica walitoa kitanzi mkombo ule wa kwanza na Bayern Munich.
Wa kwanza. Aha.
Kana kwamba pia walijituma, walicheza vizuri lakini hawakupata bao.
Walijituma. Jumaa, umeangalia mechi kwa siku nyingi sana, una uzoefu miaka mingi sana. Tofauti yangu mimi na wewe ni kwamba wewe ni mwanahabari tu na wa michezo, mimi pia ni kocha na nimecheza mpira. Lakini ukiangalia Bayern mechi kama mechi Shauri Moyo.
Timu gani hii? Shauri Moyo ambayo imebanduliwa Super 8 mabao kama 4.
Hiyo ni Shauri Moyo Blue Stars, lakini yako ni Shauri Moyo.
Wajua tulifanya story ya Shauri Moyo hapo shikatamba. Shindo bana.
Imetokea. Bayern wamekuwa kisuasua sana, wanasema ku struggle. Mechi nyingi wanafunga bao moja inashaiva. Angalia mechi kama ile ya Juventus walikuwa shatolewa, lakini bahati nzuri wakafunga dakika za mwisho na pia wakafunga extra time. Hata weekend dhidi ya ni unakuta kwamba Hamburg unakuta walikuwa wanang'ang'ana sana. Kufunga bao moja pekee inaonyesha kwamba ni kazi kubwa.
Ukiangalia ni timu ambayo chini ya Pep Guardiola hawajashinda taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na amesema kwamba kunyesha iliangaza lazima ashinde, itaonekana kwamba ana ubabe. Lakini kupiga Benfica ya Ureno bao moja kule Ujerumani, wakienda kule Ureno, usishangae wakipigwa.
Mkangai, kwa nini Bayern Munich na Barcelona? Maanake wengi walikuwa wamepiga upatu kwamba endapo wawili hao hawatapatana katika mkondo ule wa maondoano, wapatane, huenda wakapatana basi katika fainali, maanake timu nzuri, lakini timu Barcelona amekuwa wakisuasua ligi ya Hispania, wako mbele nafikiri alama 3.
Tatu peke yake walipigwa weekend.
Bayern Munich pia hivyo hivyo, ni kana kwamba kitumbua kinazidi kuingia mchanga,
Hivyo hivyo. Kwanza wana bahati Schalke walitoka sare na Borussia, angalau lile pengo litapanda juu.
na wawili hawa ni vigumu sana kubashiri, maanake Atletico Madrid walipata bao la ugenini.
Ile kadi nyekundu ya Torres imesemwa sana, haikustahili kuwa kadi nyekundu. Ndio, kama ni kadi nyekundu pia nani Suarez alistahili kadi nyekundu ambayo haikutoka. Ni mechi ambayo nitasema kwamba kama uliona Benfica dhidi ya Bayern Munich ikiingia uwanjani, wengi walijua kwamba tayari kuna farasi na punda, na wengi walijua kwamba Bayern ingempiga Benfica. Kwa hiyo mkifika uwanjani pia wachezaji kisaikolojia wamejiandaa. Mnaambia kwamba Benfica nyinyi hamna shinikizo, chezeni tu mchezo wenu.
Kufa na kupona.
Lakini nyinyi mnaambia kwamba lazima mshinde mechi. Kwa hiyo mnakuta kwamba mna pressure sawa na Barcelona. Lakini hii ni mechi ambayo huenda lakini mzigo ufike.
Punda afe lakini mzigo ufike.
Usishangae kesho Barcelona wakibaki katika nini, wakibanduka katika michuano hii.
Michuano hii ya Jumatano, sijui kuna michuano ya leo.
Ya leo.
Tuangalie michuano ya leo.
Leo Manchester City wako nyumbani dhidi ya PSG, mechi ambayo nilibashiri, tulikuwa napo kinuza nikibashiri kwamba wangeshindwa City.
Manchester City naam,
Lakini tulishuhudia maajabu baada ya wale vijana wa PSG kuanza kusuasua na kuvurunda. Na hiyo mechi walicheza pia visivyo. Angalia mtu kama David Luiz atakosa mechi leo kutokana na kadi nyingi.
Pengine tuangalie, tuwekee ukurasa wa Manchester City. Manake ni muhimu sana. Nico Tieno, najua timu yako haipo bwana.
Ni
Timu yako Nico Tieno ya Chelsea haipo hapa, ndio maana leo hauwajibiki bwana.
walipigwa na Swansea, Walipigwa na Swansea Jumamosi.
Leo yanibwaga bwana. Haijafuzu hata klabu bingwa bara Ulaya, hata dimba la Europa haipo Nico Tieno. Kwa hivyo usinihujumu katika makala ya Zilizala Viwanjani eh?
Au wanabadilisha coach kila mara.
Nikitaka Man City nipatiwe Man City, usinipate yanitafutia Chelsea bana.
Chelsea labda inaanza na C, lakini hapa hata kuna C. Man City na Paris Saint-Germain. Hivi vita bado. Ukinuza vita bado nitakwambia Man City michuano mingi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kule nyumbani kwao kuanzia mwaka 2014 wakiwa katika uwanja nyumbani wa Etihad wanakuwa ovyo kabisa. Wanasuasua na kuvurunda. Angalia mechi hata kule walipopiga Bayern. Hapa kwao walipigwa mabao mengi sana. Walipocheza na Juventus kule ugenini walicheza vizuri, lakini nyumbani wakapigwa rahisi. Kwa hivyo hata juzi dhidi ya timu ya nini unakuta kwamba ukiwa nyumbani timu rahisi inawapiga. Hii ni mechi ambayo usishangaa Man City wakipigwa bao moja tu. Bao?
Moja. Zlatan Ibrahimovic
Rafiki yako mkubwa sana.
alipoingia katika jiji lile la Manchester, wengi unajua anasema kwamba anaegemea sana Manchester United, lakini amesema endapo atajiunga na Manchester United lazima Louis van Gaal agure kutoka kwa klabu hiyo. Na alipokelewa vizuri.
Ni mchezaji mwenyewe unasema ana mapezo sana. Ukimwangalia ni mtu anajishashi.
Na mabezo sana.
Alisemaje? Alisema kwamba hata wakiuza dunia wampe mshahara kama huo, haizi timu kama Leicester. Kwa hivyo ni kujishasha kule, kujionyesha kwamba lakini sasa ni mzuri, lakini ni nidhamu.
Lakini ni mzuri, ana mabezo.
Wajua ukiwa mkulima lazima ukubali kutumia kifaa chochote ambacho unakipata. Kwa hivyo ni mtu ambaye anajishasha zaidi, lakini Manchester ni timu nzuri akipata
Wajua Mkangai, baadhi ya wachezaji ukiangalia historia yao, wengine wao hawana elimu kwanza, pili wametoka, walikuwa hohehahe fukara sana, alafu wanapokea pesa nyingi sana.
Oh, haya walikuwa kwenye street.
Kwa hivyo
Wakipata pesa wanamea na pembe.
vijana wale pembe.
Na hata ukiangalia historia yake, kuna mmoja alikuwa anasema kwamba alipokuwa kule Inter Milan alikuwa na wadharau wenzao sana, hakuwa anaona kama ni watu.
Naam, ni kweli.
Kwa hivyo aliwaambia watu wa Arsenal na Manchester kwamba iwapo atakwenda kwenu muwe tayari. Lakini ni rafiki wa Jose Mourinho. Kufanyia anataka kwamba iwapo atakwenda United, Jose Mourinho lazima akule. La kwanza. La pili, amesema kwamba anataka timu ambayo itafuzu kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hivyo United lazima ufuzu ndio mchukue.
Real Madrid kitumbua kishingia mchanga ama bado?
Bado. Bado ukiangalia wana matumaini.
Vijana Zinedine Zidane bado wana matumaini.
Mechi kama mbili zilizopita katika ligi ya Hispania wamecheza vizuri, na ni timu ambayo inajua kwamba ligi taji la La Liga limeshawatoka. Taji la pekee msimu huu ni Ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hivyo kuonyesha iliangaze, hawa watabebeshwa gunia la magoli 3 na zaidi, si chini ya magoli 3, lakini ni mtego. Hawa lazima wafunge magoli mangapi? Kwa bila. Na iwapo itatokea balaa wafungwe bao, itakuwa nafungwa 4, waongezwe 5.
Naam.
Kwa hivyo ni mechi ambayo nitasema kwamba itakuwa ngumu zaidi kuweza kuitabiri. Real wana nafasi kubwa sana kuweza kushinda, lakini pia uchungu wasifunge bao.
Adura Van Sami anasema Rais Uhuru Kenyatta should unajua afanya Kizungu na Kiswahili hapa, kwa hivyo najaribu kuwa mkalimani. Rais Uhuru Kenyatta anafaa sasa kualika Harambee Starlets katika ikulu yake ile ikulu ya Nairobi, angalau katika dhifa ile chakula cha mchana, ama pengine wapige staff tie pamoja, manake wamefanya mambo ambayo Harambee Stars timu ile ya wanaume imeshindwa kuyafanya kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa, manake mara ya mwisho alikuwa mwaka 2004.
2004. Kwa hiyo mwongo mmoja ni miaka miwili.
Peter Mutua anasema hongera kwa kina dada wetu, twaombea mema. Kasachun Khadija anasema congratulations ladies, do it better. Manake wameshinda, wamefuzu katika kipute kile cha dimba lile la AFCON, au sio?
Aha.
Radio Maisha pengine mnapeperusha mchuano gani?
Tunaitangaza mechi ya Man City dhidi ya PSG. Tutakuwa naye Ali Hassan kuanzia saa 4 kasorobo. Kwa hivyo weka Radio Maisha moja kwa moja, tutakuwa nakupa matangazo na pia matokeo na matukio ya kila dakika, nukta na sekunde ya mechi kati ya Real na Wolfsburg.
Mimi nitawasha runinga yangu alafu kijiredio changu nitakiweka nyuma.
Kile kidufe Radio Maisha.
Nisikie.
Haya.
Asante sana. Naam, ni mwanahabari mwenza huyo Steven Mkangai ambaye amenisaidia kuchambua, manake mwelekezi wangu Nico Tieno, asante sana na washukuru nyote ambao walifanikisha makala ya leo ya Zilizala Viwanjani, na kuacha basi na kanda hii ya video ambayo bila shaka ni ya kuliwazia macho tu. Kunradhi, nafaa kupiga tama la maji Steve Mkangai. Naam, nakuachia kanda hii ya kuliwazia macho. Sijui Nick nani leo anafanya jukwaa la KTN? Frank Otieno mwalimu mwenyewe naambiwa, manake Zubeda Kome yuko likizo fupi. Hivyo basi jukwaa la KTN litapeperushwa moja kwa moja kutoka kwa ofisi zetu za Standard Group hapa na mwalimu mwenyewe Mwalimu Frank Otieno. Kwa niaba ya Steven Mkangai na kusabahi na kushukuru kwa muda wako na nakushukuru pia kwa kuniazima macho na masikio. Tupatane papa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani. Nimekuwa wako Hassan Jumaa.
Jumaa.
Kwaheri kwa sasa.